Aisee, leo nipo katika kutembea hapa na pale. Nipo katika kuzurura katika mazingira yetu haya. Sasa kuna mtu mmoja akaniuliza swali, kaniambia, unajua mimi natumia electronic devices, yani nikiongelea kuhusiana na electronic devices nazungumzia mambo ya phones, mambo ya laptop, computers and so on. Kwa hiyo mimi natumia hivyo vifaa, lakini shida yangu kubwa ni kwamba nashindwa kupata usingizi. Hili tatizo la kuto kupata usingizi linasababishwa na nini? Sasa je, we ni mmoja kati ya wahanga ambao wanakutana na hili tatizo? Na kama unakutana nalo hili tatizo, unafikiria ni nini hasa linakupelekea wewe kuweza kukutana na changamoto ya namna hiyo? Yaani haupati usingizi kwa muda ambao wewe unauhitaji. Sasa katika fakti za kisayansi leo nakuletea huu ujuzi upate kuelewa kwa nini unachelewa kupata usingizi au usingizi kwako unakuwa wa shida zaidi pale unapokuwa katika matumizi ya simu au matumizi ya laptop, kompyuta au material yoyote ambayo yanaendana nayo. Kwamba inabidi uelewe kitu kimoja kwenye mfumo wetu, yani mfumo wetu wa mwili kuna homoni ambayo ina control hisia za usingizi, na hii homoni inaitwa kama melatonin. Melatonin hii ni homoni ambayo ina control hisia za usingizi. Sasa tunavyotumia electronic devices, hizi electronic devices always zina produce mwanga, zinazalisha mwanga ambao huu mwanga tunaofahamu kwa jina la blue light. Blue light hii inaenda ku affect production ya hii homoni ambayo ni melatonin. Sasa kumbuka hisia za usingizi zinaletwa na hii homoni. Sasa hii blue light kama inaenda kublock au kuenda kuzuia uzalishaji wa melatonin, always hauwezi kupata hisia za usingizi. That's why mnakuta watu ambao mnatumia sana au kwa muda mrefu hizi electronic devices mnakutana na hii changamoto ya kuto kupata usingizi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo namna mzuri ya kuepuka hili jambo ni kuacha kutumia simu kwa muda mrefu wakati wa usiku ili kujihakikishia kwamba hii homoni inaweza kuzalishwa kwa wingi kwa muda ambao wewe unahitaji hii homoni iweze kuzalishwa. Kwa hiyo ili kuendelea kupata hizi facts za kisayansi au kama kuna swali lolote ambalo unakutana nalo, kama wewe ni mwanga mmoja wapo na hujaelewa, unaweza kucomment hapo chini then nitakuja kukujibu. Lakini nao nipo kutembea hapa na pale ili kuweza kujua mazingira. Usisahau kusubscribe ili tuweze kujenga familia iliyokuwa kubwa na imara. Bonyeza iko kitufe kilichoandikwa subscribe, then you will be with BM. Nakupenda sana na nina appreciate mchango wako.